Sasa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye darsa la Mwalimu Dr. Nyau. Jifunze ujue, na kuomba subscribe kwenye channel yetu hii ili upate kila video inakuja hapo mbele. Uwe wa mwanzo kuipata. Tafadhali share, comment na like pia. Leo ni mwendelezo sehemu ya tatu. Utajijuaje kama wewe umeathirika na mashetani wa kijini ndani ya mwili wako? Kabla tu sijaendelea mbele, niseme tu ndugu zangu, ukijigundua na matatizo katika dalili hizi, dalili tatu ama nne tulizozungumzia hapa, na tatizo unalo, tafadhali usisite kumtafuta mtu wa kutatulia matatizo hayo. Kama upo Zanzibar, basi tufuate tatizo hilo kwa wepesi, na kama upo nchi yoyote, basi fuate watu wenye taaluma hiyo wa kutibia matatizo hayo waondoe. Matatizo hayo sio ya kuvumilia wala hayavumiliki, kwani matatizo mabaya kabisa. Niseme tu kama hujaangalia video yetu namba 1 ambayo inazungumzia utajijuaje kama umeathirika na matatizo ya kijini, tafadhali tafuta video ya kwanza, ya pili, hii ni video ya tatu. Namba 1, usingizi wakati wa kusoma au kusikiliza mambo ya anasa. Yaani usingizi wakati wa kusoma ukawa unasikiza mambo ya maana, ni mazuri yani, lakini mambo ya kipuuzi na anasa, kusoma magazeti ya udaku havikuletea usingizi. Basi hiyo ni dalili moja kwa wewe na jini na mwili wako, ima la kutumwa, ima la kuokota, ama limekukumba tu. Ya pili, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Yaani kujitia tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ulivyo. Tatu, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mumewe. Yaani ikiwa wewe mwanamke una tabia kujipamba, yaani kwenda mashughulini tu au masafari safari tu, lakini unapokuwa na mumeo hujipambi, basi jua wewe una dalili kubwa kuwa na jini maiti au jini mahaba. Namba 4, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, muziki, magazeti ya udaku, vipindi vya TV au redio visivyo na maana na kuacha vile vyenye maana. Yaani ukawa unafungua, sisemi kwamba usiangalie TV, ila unatizama vitu vya kipuuzi vya udaku, basi ujue wewe una dalili tosha kuwa una kitu kibaya ndani ya mwili wako. Namba 5, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali wanakufukuza, au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kwenye ndoto umezingirwa na maji yamekuzunguka, unaota kifo cha mtu au chako, jeneza na bebwa au lako au la mtu, unatumbukia shimoni na unapaa hewani, unaruka, unasema kama ndege. Basi jua wewe una dalili kubwa ndani ya mwili wako umesibiwa na uchawi, uchawi wa kutegeshewa na uchawi wa kufanishiwa na ama uchawi wa jini. Namba 6, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Yaani unaota ibada kama makanisani au misikitini, lakini ibada hizo unazoziota hazina mwelekeo, hazieleweki eleweki, basi ujue hiyo ni mikusanyiko ya kichawi na una dalili kubwa kuwa unasumbuliwa na jini wa kichawi ndani ya mwili wako. Namba 7, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. Yaani kama mtu amekusimamia ndani ya kitanda, ama unalia hivi au unasema sema mwenyewe, au mambo ya mchana unayazungumzia usiku unapolala, kupiga kelele, basi ishara moja unasumbuliwa na jini na mwili wako. Namba 9, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba, kusinzia. Kuchanganyikiwa ndani ya swala pamoja na kuyumba na kusinzia, jua wewe una jini mbaya na mwili wako. Na unapokuwa na swali, ina maana unamuunguza, ina maana anakutia wasiwasi na waka ili uache ile swala kuendeleza. Namba 12 kwa 11, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Kuota mtu amekufa au unaelekezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli anatokea, basi jua wewe unasumbuliwa na jina na mwili wako. Namba 10, kuota watu watishao. Yaani wewe umelala unaona watu wanatisha, mijoka au mijitu inajigeuza geuza, basi ujue una dalili ya kuchukuliwa uchawini ama kutolewa kikoa ama una jini la kichawi ndani ya mwili wako. Namba 11, Kuota sana nyumba za ibada hali ya kuwa wewe si mtu wa ibada. Kuota sana nyumba za ibada hali ya kuwa wewe si mtu wa ibada, lakini unaziota sana sehemu za ibada. Namba 12, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, basi jua wewe una hatari kubwa ya kufanywa msukule ama kuchukuliwa uchawini ama kufanya lolote baya. Kwa ufupi, unasumbuliwa na jini wa kichawi. 13, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unafanyiwa mtu mwingine, huo ni mzimu. Dalili za mzimu, mambo ya kutambika tambika, mambo ya kwenu hayo, ila una kiumbe kinakusumbua ambayo ni aina ya mzimu. Nne, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile ni ishara mbaya, ima umefanyishiwa ama una kiumbe kilichokukumba kinakuletea madhara hayo. Tafadhali usisite kumtafuta dokta fundi ambaye mwenye ujuzi wa namna hiyo akutibie tatizo hilo, kwani tatizo baya sana. 15, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw, ukienda kuzihesabu hazipo, hata utie kikomeo gani, basi ukienda kutizama zimepungua, basi ishara moja kwamba wewe una jini ambayo ni mbaya, ambayo chuma ulete. Ndugu yangu, mwisho nitakuwekea video ambayo kipande cha video wachawi jinsi wanavyomtoa mtu ndani ya nyumba na jinsi wanavyomkwangia, na utamuona jinsi anavyowekwa nje hapa na kuangiwa. Baada mfupi yule mchawi sijui kagundua kitu gani, anayayuka, anapotea. Yule mama anagunduka na kugonga mlango na kutoka mumewe, anakumuuliza unafanya nini hapa nje na kuna nini na kumetokea nini. Jambo la ukweli, na hizi video sio ya kuedit, ni serious na ipo kweli, iko pure. Kwa maana hiyo tuwe makini ndugu zangu. Kwa wale wenye shida mbalimbali, tutafutane kwa namba zetu za simu, tafadhali tuwasiliane. Video yenyewe ndo hii niliyokuambia nitakuonyesha. Hebu muangalie mchawi ameenda kukwanga nchi ya nje huko. Nahisi kuna sehemu nchi za nje imetokezea hii, sio kama Nigeria au wapi, ila katolewa mwanamke nje, kafanywa uchawi kila kitu. Baada ya kufanywa uchawi, sijui kuna kitu gani alichokigundua, kaona hapa nitakuja kuonekana ama kubanwa, sijui kitu gani kilichomfanya aondoke kwa haraka. Mwangalie, kamweka mtu hapo, alafu na yeye huyo katafuta safari, anayayuka. Hii ni kipande tumekuletea uangalie jinsi gani wachawi wanavyozalilisha watu. Baada ya muda mfupi ananyanyuka huyu mwanamke kwamba akili yake inamrudi, mimi nimefikaje hapa nje? Ilikuwaje kwaje hata nikafika hapa nje? Anamgongea mlango kwa nguvu mumewe ili amfungulie mlango. Jamani, tafadhali mtu mwenye mashaka, mwenye mitihani mbalimbali anitafute kwa namba zangu 255 0776 19 19 42 niweze kumtibia matatizo yake. Jamani, matatizo ni mengi. Watu wanakwangiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerogwa, je, kwa mimi na wewe? Mtizame jamaa anatoka nje. Anatizama, kwani kuna kitu gani? Huyu alifikaje huku nje na tumelala wote ndani? Anatizama huku na huku, je, kuna kitu gani? Inasemekana hizi shida zimeshazoeleka, ndio maana unamwona jamaa yuko kwa staili kama hiyo. Anamuuliza kitu gani na umefikaje huku nje? Kwani kuna nini huku nje? Jamani, watu wanazalilika, watu wanarogana. Mtu pengine ana kipato kidogo tu, unamfanyia husda, unamfanyia uchawi. Kwa nini? Mwogope Mungu wako. Wewe mchawi, mwogope Mungu wako. Hebu tizama jinsi gani hapo anavyolalamika jamaa, kwani kuna nini na umefikaje huku nje? Umefikaje? Kwa jamani, ni hiyo video. Naam, naomba ndugu zangu tumalizie sehemu hii hapa ya tatu, tutaendelea na sehemu ya nne. Tafadhali kwa wale walikuwa hawajasubscribe, naomba wasubscribe kwa channel yetu hii, Jifunze Ujue, ili kupata vitu vipya kila tunapoweka video zetu. Tafadhali subscribe, share, comment na like.